Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Mwezi Desemba kulikuwa kuna sikukuu mbili kubwa muhimu Desemba ya mwaka 2024. Sikukuu hizo ni ile ya Krismasi, lakini sherehe za mwaka mpya. Mara kadhaa kumekuwa na mtizamo ambao tuliupinga tangu awali kwamba inapofika siku za mwisho wa mwaka na sherehe za Krismas huwa kuna matukio ya kihalifu, lakini matukio ya usalama barabarani kwenye jiji la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kuwapa taarifa kuwa sherehe zote hizi mbili, ya Krismasi lakini ile ya mwaka mpya, kwa ujumla zilikuwa za amani, za utulivu na zimepita salama. Hata hivyo, katika harakati za kuhakikisha kunakuwa kuna usalama, jeshi la polisi lilifanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kudhibiti madereva ambao wamekuwa ni vyanzo vya ajali katika maeneo mbalimbali, wakiwemo wale wanaotumia vilevi wakati wakitaka kuendesha vyombo vya moto au wakiendesha vyombo vya moto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kabla ya sikukuu ya Christmas na baada ya sikukuu ya Christmas, lakini karibu na mwaka mpya, yani 2024 kwenda 2025, lilifanya kazi ya ufuatiliaji tabia za madereva, mienendo yao katika jiji la Dar es Salaam ili kuzuia lakini kudhibiti vitendo vya ajali za barabarani ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kadhaa. Jeshi hili Kanda Maalum ya Dar es Salaam polisi lilifanikiwa kuwatuhumu madereva 179 kwa tabia na mienendo ya uendeshaji wa vyombo vya moto, lakini wakawafanyia vipimo vya ulevi katika damu, lakini pia kwa kupumua, na kufanikiwa kuwakamata madereva 30 ambao walikuwa na kiwango kikubwa cha ulevi huku wakiendesha vyombo vya moto. Watuhumiwa hawa walikutwa wakiwa na kiwango cha ulevi zaidi ya milligrams 80 ambazo hazikubaliki kisheria kufanya uendeshaji wa baadhi ya vyombo vya moto. Kati ya madereva hao waliokamatwa, madereva 22 walikamatwa wilaya ya Kinondoni, lakini madereva 6 walikamatwa wilaya ya Ilala na madereva wawili walikamatwa wilaya ya Temeke. Kufuatia hali hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilichukua hatua pale pale za kisheria, lakini kwa kuzingatia sheria ya usalama barabarani kifungu cha 28 kifungu kidogo cha 3 b ambacho kinatoa maelekezo ya kumshughulikia vikali mtu ambaye anakutwa na kiwango hicho, ikiwa ni pamoja na kutoa kwa mamlaka kwa ofisa anayehusika. Miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kutekeleza kisheria, licha ya kuwazuia, kuwaweka mahabusu wasipate fursa ya kusababisha ajali na kuwafanya watoke mahabusu baada ya ulevi kuwa umepungua, watu hawa wamefungiwa leseni zao kwa miezi 6. Na hatua zingine zinaendelea kufuatiliwa za kisheria. Kwa ujumla, sherehe za Krismasi na mwaka mpya Dar es Salaam hatukuwa na ajali za ajabu au mbaya ambazo zimepelekea kupoteza kwa maisha au kusababisha madhara mengine makubwa Kama ambavyo imekuwa ikitokea mara kadhaa.